Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
L Jay Masaai, msanii ambaye kiukweli ana uwezo mkubwa sana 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 sana.
Yeah. Asante.
Unajua wasanii wanafanya vitu vingi tofauti, wewe naona kwamba umeamua kujiweka tofauti.
Kabisa.
Katika industry ya muziki huu wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, najua kwamba kunazo changamoto ambazo unapitia. Nitajie tatu.
Changamoto ya kwanza nadhani ni ile kupata nafasi ya kushowcase, unaelewa? Kupata nafasi ya shows, kupata nafasi ya airplay on radio and TV, unaelewa?
Aha. Aha. Aha.
Changamoto ya pili ni kwamba I think gospel artist wanajajiwa sana.
Aha. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
I think gospel artists wanajajiwa sana, so ina maana ukiandika wimbo inabidi unakuwa makini sana kwa zile lyrics ambayo unaandika, maana kuna mahali hata unaweza taja tu jina mpenzi, hilo tu jina likafanya ikakuwa yani gumzo.
Aha. Eh. Eh. Gumzo. Aha.
Nadhani hizo ndio changamoto kubwa.
Okay. Anasema kwamba wasanii wa gospel huwa wanamulikwa sana. Yaani mtu ambaye wanamulikwa sana ni wasanii wa gospel kuliko wasanii wa secular.
Sana.
Unajua eh? Umetaja kuhusiana na content ambayo mnaimba inabidi uwe makini zaidi. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho mara nyingi kinaweza pelekea mtu akujudge wrongly kama msanii wa gospel?
For me I think ni watu wana misunderstand. I don't think any gospel artist in his right mind anaweza andika content ambaye si gospel.
Mhm.
Tunaelewana?
Eh.
Kwa hivyo I think ni watu wana misunderstand.
Aha. Sio mara moja umesikia watu wakijitokeza wakisema kwamba wasanii kadhaa wa gospel siku hizi, especially kizazi kipya, they don't focus on God more, yani haikai muziki ambao wanatoa ni more of secular than gospel. What do you have to say about the same?
I think kila mtu, I think first of all God ndiye anafaa kuwa judge.
Mhm.
Sio mtu, unaelewa? You cannot, kama mimi tu hivyo siwezi kujudge kwa kazi ambayo unafanya, unaelewa?
Mhm. Yeah.
God should be the judge.
Aha.
And I believe kila msanii anajijua kivyake, kiroho na pia spiritually, unaelewa?
Yeah. Yeah. Aha.
So I think mi naweza ambia artists to let's work hard to keep sana the Bible side of gospel music rather than ku settle on the entertainment side of it.
Aha. Okay.
Unaelewa?
Najua kwamba wewe umejitahidi sana kuhakikisha kwamba sijasikia mtu akitoa kashfa yoyote kukuhusu.
Bado.
Bado ukisema bado inamaanisha okay, sijasikia kashfa yoyote ambayo inakuhusisha.
Haiwezekani.
DJ Flash, najua ni DJ Flash pia ni shabiki mkubwa sana wa L Jay Masaai. Yaani ni kitu kimoja ambacho huwa ashaisema tu mara kadhaa, ni ashaisema, hey, LJ wasanii wanafanya gospel ndio, but LJ labda DJ Flash unaweza ukasema nini, unaweza sema nini kuhusiana na huyo msanii?
Nashukuru sana. Thank you. Big up.
Yaani unafikiri ni kitu gani ambacho kinamfanya awe amazing jinsi ambavyo alivyo amazing?
Yaani mimi namuona anaelewa kwenye ametoka.
Anaelewa kule ambapo ametoka.
Yeah, anajua nini anafanya sasa. Ukiona anazingatia kimasai Masai hivi, anajitangaza.
Aha, anatangaza tamaduni.
Asante.
Okay, sasa hicho ni kitu ambacho kinamfanya LJ aweze kuwa tofauti. Nataka LJ pia unizungumzie kitu kimoja. Umezungumza kuhusiana na wasanii wa gospel kwamba wanakuwa judged sana. Niambie vitu ambavyo wewe unajitahidi kuvifanya. Najua kwamba wewe kama kijana pia kuna changamoto unazozipitia, kama vile kuna expectations ambazo watu wanazo, kuna temptations.
Yeah.
Nitajie temptations zingine tatu ambazo huwa zinakuathiri sana, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu unazishinda kabisa.
Leo unadai kunianika.
Haina tabu. Taja temptations tatu. Ya kwanza.
I think temptation ya kwanza, ile the part of hiyo fame inaleta, the first one naweza sema ni madem.
Aha.
Unapata mademu wanatutafuta sana ama wanataka uhusiano na sisi sana.
Mhm.
That's one thing.
Aha. Alafu unaelezea pia jinsi ambavyo sasa unapambana na hiyo issue.
Mimi kama mimi I flee, natoka mbio.
Unaepa mademu.
Nahepa kabisa. If it's not about music ama about the word of God ama yani urafiki wa kawaida, no, nahepa kabisa.
Hauwaambii au wakaribishi kuwahubiria. Ushaipata situation yoyote demu akajitokeza na akapiga hatua za ajabu ajabu kidogo Mhm.
Mara mingi sana. Mara mingi hata kuna wakati mmoja nikatupiwa bra kwenye stage.
Hey. Ukareact vipi?
Na mimi ni gospel artist. Amna, nilirusha tu chini nikaendelea na wimbo.
Okay, hiyo ni changamoto moja. Sasa tukizungumza kuhusu hiyo changamoto, uko na girlfriend?
No, bado. Mimi bado I think na concentrate na career yangu kwanza. I think time ya hiyo itakuja.
Okay, wakati ambapo changamoto kama hiyo ya temptations zinapotokea, yani ya kwamba unataka unakuta kwamba yani ipo hiyo, wewe unafanya vipi wakati ambapo yani unakuta kwamba yani hisia zinaleta kidogo, zinakuamsha amsha, zinakufanya unachangamka, unasema kwa nini siwe na girlfriend? How do you deal with that?
I think kenye nafanyanga, I keep myself busy with other things, unaelewa? Kwa muda, as in most of the time najipata niko studio, najifanya tu niko busy, sina time hata ya kuwazia vitu kama hivyo, unaelewa?
Okay. So temptation ya kwanza ni madem. Nitajie nyingine moja tu angalau alafu tutamaliza.
I think tumekuwa tukivutwa sana na hype ya hiyo kwa famous, unaelewa? So kuna temptation ambayo imekam saizi personally for me. Napata invitation mingi sana kuperform kwenye club, kuentertain, unaelewa? Not of which it's ni naweza sema ni kitu ambaye niekeaje sasa inaweza leta gumzo yani, unaelewa?
Okay. Haya basi, nafikiri umemsikia vizuri kama alivyojielezea, kama alivyoelezea temptation ambazo zinampata. Tunakuja na stories za bongo, lakini pia kuna kazi mpya ambayo ameifanya, kazi ambayo inaitwaje kazi yako mbichi?
Maleji.
Maaleji. Inamaanishaje maaleji?
Maleji inamaanisha usidanganyike.
Usidanganyike. Sasa usidanganyike rafiki yangu. Tunakuja na maaleji baada ya hapo, alafu tutakuwa tunakuja na stories za bongo. Hot stories toka nchini Tanzania na Millard Ayo utakuwa unazipata hapa hapa kwenye Mambo Mseto, kwa hivyo usiondoke.